Naomba nimkaribishe mwenyekiti apate kuja kuzungumza na nyie.
Tanzania yetu, amani kwanza, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Shalom. Mheshimiwa mratibu wetu wa taifa, dada yetu Fatma Kikidis, Mheshimiwa mratibu wetu wa taifa wa pili, kaka yetu Jovent Bitibie, Mheshimiwa Askofu Evans Chande, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dodoma, mwenyekiti ndugu yetu Shaban, katibu wa JMAT Dodoma, Baba Askofu naibu katibu, viongozi wa JMAT katika mkoa wa Dodoma, nimefurahi kwamba wote mmefika. Kikao hiki ni kikao cha viongozi, ni kikao cha viongozi mkoa na viongozi wetu katika wilaya za mkoa wa Dodoma. Tumepanga ziara ya kutembelea nchi nzima ambazo mimi na Mheshimiwa Katibu Mkuu tumekubaliana. Baadhi ya mikoa Mheshimiwa Katibu Mkuu na timu yake watatembea, na baadhi ya mikoa nami pia nitatembelea. Na hata leo Mheshimiwa Katibu Mkuu ilikuwa tuwe nasi, lakini baada ya mabadiliko ya muda ilikuwa jioni ili na yeye awai, lakini baada ya kuona kwa sababu mikoa wilaya za Dodoma ziko mbali mbali, kufanya jioni zitawapa watu shida ya kurejea, yakafanyika mabadiliko, sasa iwe ni asubuhi. Basi akaona hata wai akitoka tena asubuhi kule, kwa hiyo ameshindwa kushirikiana nasi, lakini tuko pamoja naye. Na wiki ijayo tutakuwa Tanga, ambapo bila shaka atashiriki. Kwa hiyo salamu za Mheshimiwa Katibu Mkuu, anawasalimu sana, anawapenda sana na tuko pamoja naye. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tuna furaha sana kama alivyotangulia kusema mratibu Da Fatma, na mimi kama mwenyekiti nataka niwaambie rasmi kwamba yale mabadiliko ya katiba, matomeo ya katiba kupitia mkutano mkuu ambao tuliofanya Dar es Salaam yamekubalika rasmi na Wizara ya Mambo ya Ndani. Na sasa hivi katiba yetu inasomeka Katiba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT ya maadili, mila na desturi. Haiitwi tena Jumuiya ya Maridhiano. Kuanzia sasa inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa hiyo Jumuiya ya Maridhiano ilikuwa ni usajili wa mwanzo na cheti chetu kilikuwa kinasomeka Jumuiya ya Maridhiano. Lakini baada ya mabadiliko haya tuliyoyafanya kupitia mkutano mkuu, sasa jumuiya yetu inaitwa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Mwanzo ilikuwa JMT, sasa hivi ni JMAT. Kwa hiyo hii nina furaha kuwaeleza kwamba hii ndio katiba yetu ambayo sasa kila mkoa na kila wilaya wanapaswa wawe nayo. Ndio katiba ambayo itaongoza chombo hiki. Na mratibu amekwisha eleza utaratibu wa namna ya kupata kopi ya katiba yetu ili tuendeshe sasa chombo kwa mujibu wa katiba ambayo iliyoridhiwa na serikali yetu kupitia mamlaka yake ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani.
Ndugu zanguni, mkutano huu ni mkutano wa kazi na ni mkutano ambao baadaye mtaendelea kuzungumza yale ambayo yanayowahusu kwa mujibu wa katiba, lakini niwakumbushe juu ya madhumuni ya jumuiya hii ambayo yametajwa sehemu ya pili ya katiba hii. Inasema katika ibara ile ya 2.11 inasema madhumuni ya jumuiya kusimamia amani na utulivu kwa Watanzania bila kujali imani, dini, jinsia, rangi wala itikadi za kisiasa. Dhumuni la pili, kuleta muafaka katika mambo yanayosababisha tofauti katika dini, mila, siasa na madhehebu mbalimbali nchini. Namba tatu, kuwaelimisha Watanzania juu ya umuhimu wa kudumisha amani na utulivu kwa ajili ya maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Namba nne, kusaidia juhudi za serikali katika jitihada zake za kuondoa au kupunguza umaskini, ujinga na maradhi. Namba tano, kuimarisha na kuzikubali mila na desturi za Kitanzania na kujenga hali ya kujitegemea kwa watu wake. Namba sita, kutunza maendeleo, ushirikiano na ujamaa miongoni mwa Watanzania bila kujali imani, mila, itikadi za kisiasa au madhehebu. Namba saba, kumiliki kupitia wadhamini wake mali yenye kuhamishika na zisizohamishika, ambapo kumiliki huko kutaendeleza kazi za jumuiya. Vile vile kukua kwa masuala ya kijamii, kiuchumi na kiutamaduni. Nane, kuhusisha dini, madhehebu na watu wengine kuleta maendeleo na huduma nyingine ndani ya jumuiya. Tisa, kuleta na kuendeleza uelewa wa jamii juu ya haki na majukumu kuhusiana na maamuzi, ustawi wa jamii na haki za kiraia. Haya ni madhumuni ya jumuiya yetu. Lakini pia ukisoma kazi za jumuiya, kuunda na kudumisha daraja linalounganisha serikali na madhehebu ya dini juu ya mambo yanayohusu amani na utulivu. Kadhalika kusimamia mikutano ya suluhu au mtu mmoja mmoja juu ya masuala ya dini na uvunjifu wa amani. Kadhalika kutoa semina na mafunzo juu ya uvumilivu wa kisiasa na kidini Tanzania. Kadhalika kutatua na kusimamia misaada inayopokewa kutoka kwa wafadhili mbalimbali na kulitumia katika miradi ya maendeleo kwa manufaa ya Watanzania. Kadhalika kukuza masuala ya afya, elimu na huduma nyingine na kusimamia afya, elimu na vile vile jumuiya nyingine za kijamii. Kadhalika kuanzisha viwanda na vitega uchumi vingine ili kukuza maendeleo ya jumuiya ya uchumi wa Tanzania kwa ujumla. Kadhalika kuunda kutokana na katiba hii kamati na idara za jumuiya nyingine kama itaonekana inafaa kwa kutekeleza kazi za jumuiya na kuendeleza madhumuni yake. Na kadhalika kuratibu safari za nje ya nchi zinazohusiana na jumuiya. Ndugu viongozi wenzangu, haya ni madhumuni na kazi za jumuiya. Na kwa kuwa tutakuwa na katiba hii, kila mkoa na kila wilaya wafanye kazi kupitia katiba yetu. Tulikuwa na katiba ya mwanzo ambayo hii ni ya pili, toleo la pili tumeiboresha, ndiyo dira na ndiyo mwongozo wa JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Bahati nzuri jumuiya yetu ni jumuiya ya kipekee ambayo inatuweka pamoja Waislamu, Wakristo na wenzetu wa mila. Ndio jumuiya pekee inawaleta watu katika insania, katika ubinadamu. Ndio jumuiya pekee inayotuleta katika ubinadamu.